Well, mambo ni vipi? Natumai unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako. Niko hapa kwa jengo la kushirikisha habari kadha wa kadha ambazo zimenifikia ama kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia Instagram na mitandao mingine. Sasa right now niko na Tanasha Donna Oketch, mama yake na Naseeb Junior au mama yake na NJ, mama yake na Tom Kaka. Hope unafahamu kwamba nowadays Tanasha Donna amekuwa hazungumzwi sana kwenye midomo ya watu. Yaani amekuwa ni mtu ambaye hazungumzwi sana, na hiyo yote ni kwa sababu naye pia amekuwa si mtu wa kuzungumza mambo ya watu. Unajua bana, mtu unapata kuzungumziwa sana pale ambapo vile vitu ambavyo utakavyovifanya wewe. Kwa sababu hata Zarina Hassan Hamisa Mobetto ama akina nani wanazungumza kutokana na vitu ambavyo amevifanya. Kaposti nini, kafanyaje leo, ndio vitu ambavyo huwa vinazungumzwa. Na especially watu wengi sana wanazungumzia watu kwa zile habari kwamba wote Tanasha Donna ama mtu fulani leo kamsema mtu fulani, mtu fulani katoa fumbo leo kwa mtu fulani. Hizo ndo zinakuwa habari nyingi sana ambazo zinazungumzwa za aina hiyo. Lakini Tanasha Donna nowadays amekuwa si mtu wa hivyo, anakuwa ni mtu ambaye ana focus zaidi kwenye mambo yake. Na ndio maana mtu anajiuliza hata nimzungumzie kitu gani, kwa sababu yuko busy na mambo yake, hajafanya kitu chochote kile, unaona. Kwa watu wanaacha kumzungumzia. Wanasahau kwamba hata hivi vitu anavyovifanya pia ni fundisho kwa watu wengi ambao wamepitia maisha kama ya Tanasha Donna. So wanaposikia vitu kutoka kwake, mwanadada ambaye alishawahi kuzaa na Diamond Platnumz na historia yake tangu alivyotoka mpaka sasa hivi alipo, watu wengi wanaifahamu. Na nimetoka kucheki Instagram account yake, ina followers wameshafikisha milioni 2.8. Unaona kabisa kwamba anakuwa kwa kasi ya ajabu. Account yake inakuwa, lakini hata mwenyewe pia anakuwa, na hiyo yote ni kutokana na vitu anavyovifanya, lakini focus kubwa aliyoweka kwenye mziki wake na maisha yake mengine. Tumeona si mtu wa skendo sana kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. Sasa tukiachana na mziki wake, tunafahamishwa kwamba Tanasha Donna ameandaa all white party yake, yani white party ambayo itafanyika kule Nairobi, Kenya siku ya tarehe 11, na hii itakuwa ni usiku wa Ijumaa kama sikosei. Yes, Ijumaa ndo tarehe 11. Kwa siku hiyo atakuwa na party yake ambayo ameiandaa, na ameandaa wasanii kadha wa kadha katika kutumbuiza kwenye ile siku. Unajua mtu mpaka kuandaa party yako wewe kama wewe, alafu unaalika watu, jua kwamba tayari umeshakuwa. Yaani kuna level fulani ambayo upo na si level ambayo alishawahi kuaga Tanasha. Ina maana anazidi kukua, anatamani kuchangamana na wenzake, na ndio hivi sasa amefikia hii level kubwa ya kuandaa event na kualika watu wote wanakuja kwa ajili yake. Of course ni big shout out kwake Tanasha Donna kwa hatua hii aliyofikia. Mbali na hapo, nimeona picha zake nyingi sana kwamba yuko location, kuna project pia ambayo anaiandaa ni mpya. Tunaona ni mwanamke ambaye mchakalikaji, haachi, yani tuseme halali, ni mtu ambaye kila saa anawaza ni kitu gani nifanye, nahitajika kufanya kitu gani ili niwe wapi na vitu vingine kama hivyo. Kupitia Instagram page yake, kitu ambacho kimenisogeza hapa right now, Insta story yake Tanasha Donna ameposti kitu ambacho nami nimeona ni vyema nikushirikishe, labda na wewe utaweza kunyakua na kuvuka hapo mahali ulipo. Kusema kweli mimi nimependa, lakini pia watu wengine wanasema huenda amejifunza alivyokuwa kwa Diamond Platnumz, kwamba alikuwa ni mtu ambaye si tegemezi na kuna vitu ambavyo amejifunza kule, yani kutoka kwa Diamond, kuna maisha ambayo amejifunza. Utajiri wa Diamond labda alishawahi kumwambia kwamba mimi nimepita hapa nikapita hapa, na ndio maana Tanasha naye anajaribu kwenda kwenye miondoko hiyo hiyo. Miongoni mwa vitu ambavyo anajaribu kushare na sisi nowadays Tanasha Donna ni kama mafundisho kwamba unataka utoboe, basi fanya hiki na hiki na hiki, fanya kazi kwa bidii, omba Mungu. Mara nyingi Tanasha amekuwa anaposti vitu vya aina hiyo. Sasa kuna ujumbe ambao ameuposti nami nikaona ni vyema nikushirikishe ili uweze kujua alichokiandika ni nini na je kamaanisha kitu gani. Na hii ni hali halisi kabisa ya maisha ambayo tunayaishi katika kutafuta riziki ama katika njia ya kuyaendea mafanikio. Watu wengi sana wamekuwa wakikata tamaa njiani, lakini watu wengi sana wamekuwa wakitamani mafanikio makubwa wakati wao hawana uwezo wa kufikia huko kwa muda mfupi. Yaani kuna process ambazo unatakiwa uzifikie. Kama huko unahitaji kufika 100 alafu ndo kwanza una zero, kwamba huna kitu chochote ambacho umekianza, basi usiwe na haraka ya kufika kwenye 100. Unatakiwa upite, yani ni kwamba upite kama una zero, basi tafuta kuipata 10 kwanza. Hiyo 10 kaa nayo, itengenezeni namna gani inaweza Ikakuingizia 30, yani ikakuongezea. Pale inapokuongeza nawe pia unafanya jitihada kwamba ni namna gani 30 naweza kaniletea 60 na vitu vingine kama hivyo. Ndo ametueleza Tanasha kwamba yeye ndio lifestyle yake mpaka hivi tunavyomuona, kuna vitu, kuna sehemu anataka afike. Sasa nafikaje bila kuanza kidogo kidogo? Nitawezaje moja kwa moja tu mara moja tu pap basi mimi nikamiliki nini? Nikamiliki magari makubwa ama nikamiliki mjengo mkubwa nikafanya nini? Kuna vitu ambavyo natakiwa nipite, natakiwa nifanye ili niweze kufika huko. Nimeona ni vyema nikushirikishe basi. Kwenye hizo story yake amepost ile bango lililoandikwa "Don't focus on going 0 to 100. Focus on going 0 to 10, then 10 to 20, then 20 to 30, so and so on and so on until you get to 100, 100. Build sustainable habit through gradual progression." Aha. Ndicho alichokimaanisha kwamba don't focus on going 0 to 100. Yani usitake vile kwamba yani kwamba usitake kufikia mafanikio makubwa kwa muda mfupi, na kuna vitu unatakiwa uvipitie ili mradi ufike huko, na usiwe mtu wa kukata tamaa kwamba unahitaji ufike 100. Sasa usidhani kwamba kuna ile njia ya kwamba natoka 0 naenda moja kwa moja 100 pap tayari, au ni kwamba nimeanza biashara hii basi najua kabisa hapa kwamba mimi nitapata matokeo makubwa ndani ya muda mchache, afu usipoyapata ndani ya muda mchache unaanza kukata tamaa. Haujui kwamba unatakiwa uanze na kidogo ufike hapa, utafute tena idea nyingine ama nguvu ya kukufikisha tena hapa kidogo kidogo mpaka unafika, kwa sababu hata ukiwauliza waliofanikiwa watakwambia walikuwa wanafanya kidogo kidogo. Hakuna mafanikio yanakuja kwa haraka. Labda utoe kafara ya damu, labda upitie huku kwa hivyo vyama kama Freemason ama kwa waganga na vitu vingine kama hivyo. Napo inatakiwa pia uwe mtoaji, yani kwamba lazima umie ndipo uweze kupata mafanikio, na lazima upate kidonda haswa. Kama kwa mfano unatakiwa utoe damu ya mtu, utoe kafara, ya maana utamtoa yule mtu wa karibu kabisa katika familia yako, na maana itakuwa ni kidonda cha muda mrefu sana kwako, kwamba nimepata utajiri sawa, lakini si kwa nguvu zangu, tayari nilishamwaga damu ya mtu. Ni kitu ambacho kinakuwa kinakusumbua daima. Lakini kitu ambacho unakifanya kwa struggle zako unatakiwa ufanye kwa utulivu, kwa utaratibu. Kila kitu huwa kipo katika process. Yani usiangalie yale mafanikio makubwa kwamba natoka hapa naenda mara moja pap nimeshafika 100. Hapana, unatakiwa ufocus on going 0 to 10. Focus ili kuipata hiyo 10, unatakiwa uwe na 0 up to 10. Ukipata 10 basi angalia namna fulani ya kufanya ili uweze kufika 20. Then ukifika 20, fanya namna fulani unaweza kupata 30. Ukifika 30, fanya namna fulani ambayo unaweza ukaipata 40. Yani kila kitu ni process. Yani unafanya hivyo, unafanya hivyo, unaendelea kufanya hivyo mpaka una reach ama unaipata hiyo 100. Kwa sababu hata nyumba ukijenga huwa inaanza na kuchimba msingi. Lakini pia huwezi ukachimba msingi bila kuwa na uhakika wa matofali. Sawa, kwamba yani okay, naanza kuchimba msingi. Nikichimba msingi lazima niwe na matofali, sawa, ya kupandisha huu msingi. Haujawezi ukajengwa na udongo, ni kwamba kuna matofali yanahitajika hapa. Nikifikisha kwenye matofali pale, imeshafika sehemu fulani natakiwa nipandishe, niendelee kupandisha, niendelee kupandisha mpaka napaua, nafanya kitu fulani mpaka nyumba kukamilika. Na ukuta wengine wanajenga nyumba tu ndani ya miaka 2, mwaka mzima, miaka 3, mtu mjengo ndo unakuwa unakamilika. Kwa hiyo zote ni process. Mtu ambaye anajenga nyumba pap ndani ya mwaka mmoja, hii ni kwamba watu wanashangaa hivi huyu ndani ya mwaka mmoja tayari kishapandisha ile gorofa, unaona, na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu wanajua si kitu cha mchezo mchezo. Na hasa wanashangawaga wale watu ambao wanapandisha nyumba ndani ya miezi 3 6, mtu anajiuliza hivi huyu hela zote hizi kazipata wapi za kuhamia? Lakini sasa hivi watu wanaona kabisa kwamba nishapata kiwanja, hapana, ngoja nipandishe tu vyumba viwili niweze kukaa, niepukane na kodi, kulipishwa kodi ama kusumbuliwa, yaani hizi karaha za kwenye nyumba za kupanga na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana sasa hivi wanatumia shortcut hiyo kwa sababu wanafahamu kwamba maisha bado yanaendelea na naweza nikajenga, nikaendelea kujenga nyumba nikiwa ndani ya vyumba hivyo hivyo viwili, kwa sababu nalala nafanya nini huku naendelea kutafuta kidogo kidogo, naweza kupandisha nyumba yangu. Ndivyo maisha yanavyoenda. Kwa hiyo Tanasha Donna inaelekea kuna vingi sana alijifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond mpaka kufikia hapo kuna mambo mengi sana alikuwa anayafanya, lakini amepita kwenye kashikashi nyingi mpaka sasa hivi kumuona Diamond ambaye tunamuona kutoka Nasibu mpaka Kuja Diamond amepitia vitu vingi sana ambavyo naye pia akikaa kukueleza historia yake kuna vitu vya kujifunza. Kwa hiyo Tanasha Donna ameona ni vyema kushare na sisi kwamba kama unahitaji mafanikio, kama unataka kufika 100, hauwezi ukaanza 0 tu papo ukafika 100, hapana. Hebu jaribu kutafuta hiyo 0 kwanza mpaka 10. Jaribu kidogo kidogo, then ukipata 10, jaribu kuiendea 20. Ukipata 20, tafuta namna ya kufika 30. Ukipata hivyo, yani kitu kidogo kidogo ndio kinaenda. Mimi sijui kwa umemuelewaje Tanasha na sijui kwa nini Tanasha ameamua kutuambia hivi. Sijajua kwa Tanasha ni kwa nini ameamua kutuambia hivi. Na mwisho huku akaendelea kusema kwamba jenga tabia endelevu kupitia maendeleo hatua kwa hatua. Yani ni kwamba jenga tabia endelevu ya kitu ambacho unakifanya kupitia maendeleo, yani hatua kwa hatua. Kwamba umepata 10 basi endelea. Endelea naye uweze kuzalisha, sio uridhike. Yani kwamba leo nimefanya hivi, nimepata 20, basi umekaa umeitumia ile yote 20 na papo unaanza siku umekuja kushtuka huko unaanza tena upya 0, unaitafuta tena hiyo 20 unaitafuta 10. Aisee, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Umeanza 0 fika 10. 10, jenga tabia endelevu kupitia kile ulichokipata hatua kwa hatua mpaka unafikia kwenye 100. Zalisha ile 10 iweze kufika 20. Zalisha 20 iweze kupata wanafunzi wenzake. Zalisha hivyo, yani mambo mengine yanaendelea. Sijui kwako umemuelewaje, lakini mimi ndicho nilichomuelewa. Najaribu kutufundisha kanuni za maisha, unawezaje kutoboa? Hauwezi ukatoboa ukiwa na haraka. Kila kitu lazima upitie changamoto. Kila njia, kila mafanikio lazima yawe na maumivu ndani yake. Yani kwamba kuna sehemu unapita mpaka unasema da, hivi Mungu kweli ndio amenipangia nipitie haya. It's okay. Unainuka tena, unaanza kuchapa mwendo, hatimaye unafikia mafanikio. Utadrop comment yako hapo kuniambia ni kipi ambacho umekigain kutoka kwa Tanasha, na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.